Hapo hakuna kuhubiri kwa basi, lakini mimi niambia hubiri. Bwana asifiwe. So I thank God for that katika jina la Yesu. So nilikuwa nataka kukuambia wakati Mungu anasema everything we do, tumfanyie Bwana, na hiyo tulikuwa tunafundishwa hapa ni kujua huyo Bwana ni nani, because when you know who God is, you fear him and you produce something that is worthwhile before God. Bwana asifiwe. Wakati humjui Bwana, you can present anything. Sasa ukiambiwa upikie our president, umpikie lunch ama breakfast, utaona hata wewe vile unajipikiaga sio vile utampikia, because you know who he is. Bwana asifiwe. Even us, when we know who God is and we know that everything that we are supposed to do, we are doing it for the Lord. Na kitu kimoja na Mungu wetu, Mungu wetu hupenda mpangilio and excellence.
Hello. Hey, sasa kunitumia password
If you know hauna mpango na excellence, mambo ingine wacha kusema ni Mungu.
Password gani?
Bwana asifiwe. Mungu hupenda everything that is smart, excellent, kitu inaonekana tu inampatia utukufu. Bwana asifiwe. So mpendwa, sasa tunafaa hata tukitoka hapa tuseme tunaenda katika kila kitchen ya mtu na bedroom, tuone glory ya Bwana. Mumenisikia? Yaani tukitoka hapa tuseme hakuna mtu anaenda nyumbani, tunaenda door to door. Tuangalie kitchen na bedroom, tuangalie kama zinakaa za mtu worshiper. Bwana asifiwe. Ndio hata hapa kanisani tunajaribu at least kila kitu ikae mzuri. Because God does not associate na vitu hazina mpangilio. Ukiona vitu hazina mpangilio, jua Mungu hayuko hapo. Bwana asifiwe. Even the book of Genesis inatuambia when the earth was formless, Mungu kitu ya kwanza alifanya ni kuleta form na mpangilio. So tafadhali ukiona maisha yako haina mpangilio, jiombee sana. Tuko pamoja? Ukiona maisha yako haina mpangilio, panga kile uko nayo. One time tulikuwa tunaangalia TV na my wife, tukaletewa mama mwingine akiwa I think ni Kibera. Nyumba yake ni ya matope na nini, lakini vile imerembeshwa ndani mpaka watu wa news walikuwa attracted wakaileta kuona vile huyo mtu ako amejipanga. Na kuna wengine hapa Mungu amebariki hata hawako na hiyo ya matope, lakini haina mpango. Bwana asifiwe. Si tukae worship in whatever we do in Jesus name, because worship is a lifestyle. Bwana asifiwe. Romans chapter 12 verse 1. Romans 12 verse 1 inasema, and so dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God, because all he has done for you. Let them be a living and holy sacrifice, the kind that is acceptable. This is truly the worship, the way to worship him.
Mheshimiwa,
So Mungu anatupatia the way to worship God is to offer our bodies as a living sacrifice.
how are you, sir? I'm well, I'm well. Eh, eh,
So from the word go, God wants to see us worshipers 24/7, all the days of our lives.
ũkwenda atĩa brother? Eh,
When we surrender our bodies, in other words, whatever our bodies do should be summed up as worship.
eh, eh, sir. Eh, okay.
Chochote miili yetu inafanya ikiwekwa pamoja, jibu linafaa kuitwa worship.
Sawa sawa. Reke ngwarĩrie rũciũ rũcinĩ.
Vile unaongea should be worship.
Ona nĩkĩo gĩatũma
Vile unafanya kazi, it should be worship.
ngwĩre rũciũ nĩguo ngona time.
Because our bodies tumeipeana kwa Bwana.
Uma hau twarĩkania time.
Yesu alipokuja hapa duniani alikuja kufanya jambo moja, to raise worshipers.
Eh, sawa, thank you.
Na akaambia yule mama Msamaria, the days are coming and they are here now, that those who worship God, they should worship him in the truth and the spirit. Na anasema Baba anatafuta hao. So even after Yesu kufa msalabani, kututoa kwa dhambi, his aim was after ametutoa kwa dhambi, Atubadilishe tuwe worshipers. Siangalie mwenzako mwambie worshipers are demanded in heaven. Wako na demand. Bwana asifiwe. So after the death of Jesus, after the sacrifice of Jesus, after the shedding blood of Jesus, the aim was be washed so that we can qualify to offer sacrifices of worship before God. Na ndiposa Biblia inasema katika kitabu cha Romans, I think chapter 13, pale mwisho inasema kazi yote imemalizika. Ile kazi imebaki is to offer the sacrifice of the praise of our lips. Bwana asifiwe. So Yesu kufa msalabani, unajua watu wanakoti ile wanataka. Wanasema alikufa msalabani ndio nitajirike. Na wanafikiri kutajirika ni nyumba, kupeleka gari kubwa. Kuna utajiri umezida hao, umeshidi hea. Bwana asifiwe. Hata kama tutanunua manyumba, hata kama tutapeleka gari kubwa, there is another wealth, there is another richness that God can give us, and that is called be called the worshippers of the Most High. Bwana asifiwe. So tunaambiwa the will of God is our body. Unajua hii body, hii body ndio huwa, wacha nikwambie, if we are not totally delivered, hii body inakuwaga na vituko. Unaweza kupata mtu ametoka hapa, hata amekopa pesa, ameingia Fuliza, amefuliza, amepata fare, amebeba mwili wake, ameenda Murang'a kupiga bibi ya brother yake. Hii mwili ndio Biblia inasema we give our bodies as a living sacrifice to God. Yaani mtu anafuliza hapa aende Murang'a akapigane vita huko. Wengine wanaweka credit, wanatafuta credit. Hiyo simu akimaliza, there is nothing that can be called worship kwa kile ameongea. Amemess kila kitu. Bwana asifiwe. Offer your body as a living sacrifice to God. This is the worship that God wants. This is the worship that God wants. I pray in the name of Jesus. Eh? Katika maisha ambayo tumebakisha, unajua Biblia inasema maisha ya mwanadamu ni fupi, ni kama nyasi, asubuhi iko maua ya nyasi, asubuhi iko, jioni hakuna. The part that is remaining of our lives, we can decide. Tunapeana miili yetu ndio ikuwe kuabudu kunakofaa mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Tukiwa na ibada kama hii tulikuwa ya kumwabudu Bwana na kumuinua Bwana. He? Kama mkono wako ni wa kuchukua simu iharibu familia za watu, tukiambiwa tuinue mkono unasikiaga kuwa mzito, unarudi chini. Sababu God is a just God. Hiyo mkono wake, hiyo mkono anataka umpatie. Na Biblia inasema we shall find people that are down and we shall lift them. Your heart is for lifting people, it's not for pulling them down. Ah, hujanisikia? Mikono yako ni ya kuinua walio chini, si ya kuteremusha walio juu. Unajua kuna watu wako na anointing ya kuteremusha watu walio juu. Akiamua kukesha akuteremusha mtu hawezi sinzia. Lakini ukimwambia kuja tukeshe hapa tukimwabudu Bwana, hiyo unaona anasinzia. Lakini akiamua anaitanaga kesha bila kutangaziwa yake, anasema asubuhi takuwa nimemalizana na mtu fulani. Tafadhali, let us dedicate our bodies as a sacrifice before God, because this is the true worship that God requires from us. Verse 2 inasema, do not copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you'll learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Bwana asifiwe. Biblia inasema for us to attain that worship that God wants, our thinking lazima ibadilishwe. Bwana asifiwe. For many years, mimi peke yangu nilikuwa nafikiria worship ni twende kanisa, tuinue mikono tuabudu. Bwana asifiwe. Na ndio unaona watu wengi hata ukiwakosea Sunday asubuhi, ile roho wanakuaga nayo ya worship wanakusamehe. Muguze Monday, Atakwambia kuabudu ni Sunday. Bwana asifiwe. I actually knew worship ni hiyo tukuje kanisa tuabudu, but I have come to know worship is a lifestyle. Bwana asifiwe. Worship is the way I live. Worship is the way I do things. Bwana asifiwe. Mungu, tutasoma verse nyingine inasema sasa si ufanyage kile tu unataka. So worship is not doing whatever you want. Worship is doing what the master wants. Bwana asifiwe. Na tumetajiwa hapo na Minister Helen, anasema wakati watu wanasema worthy is the lamb, wengine wanatoa heshima zao zote wanatoa. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, if God can help you ufike hapo mahali pa kutoa hizo heshima, you become a qualified worshipper. Bwana asifiwe. Because watu wako na heshima zao tofauti tofauti. Eh? Watu wako na heshima zao nini? Tofauti tofauti. Huwa naona tukienda mikutano hii mikubwa, kuna mtu asipopewa ile kiti anafaa kukalia, hiyo mkutano yote ni kama iko cancelled. Just a seat peke yake. Mwingine kama hujamuintroduce vile anafaa, hiyo ibada yote umeharibu. Lakini wacha nikuambie, true worshipers, they remove their crowns. Bwana asifiwe. They say whenever the greatness of our God is mentioned, all other titles must come down. Bwana asifiwe. So mpendwa, kuna watu ambao wanaweza fanya mambo makubwa as long as you give them titles. So unashindwa, is this zeal because of the titles or because of the greatness of God? Bwana asifiwe. Sometimes ukirealize uko na shida na titles, ni vizuri uziweke chini. Makati kuna mahali tulikuwa tunashiriki Mombasa, na nilikuwa napenda reverend wa hapo sana, because sometimes alikuwa anakuja on Wednesday, it's a Bible study, na ni kanisa kubwa. Anakuja anakaa pale nyuma, so yeye hana shida ti mahali watu watakaa. So ilikuwa akimaliza assistant pastor anasema na ninaona our father amekaa pale nyuma akuja tufungie kwa maombi. Siku moja akasema, when you see me seated there, finish everything. Bwana asifiwe. Anakuja mpaka Tuesday. Tulikuwa na youth fellowship, mimi ndiye nilikuwa chairman, anakaa hapo nyuma. Na ananiambia, mwanangu, ukiniona nimekaa pale, maliza kila kitu. Nikawa nasema, I wish I can have that heart. Kuna watu wanajua kiti ya mkubwa haiwezi kaliwa na mtu. Na hiyo kiti ikiondolewa tu, watu wanakwazika, watu wanasikia vibaya, mpaka ibada inakosa kufanyika. Bwana asifiwe. But I pray in the name of Jesus that God will raise men here. When the greatness of God is mentioned, all their titles will keep them down and say, now the business that we have is to lift our God, is to worship our God in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Amen. Deuteronomy 12, ndio nilikuwa na quote 12 verse 8 inasema, you are not to do as you have done today. Everyone doing as they see fit. Yaani Musa aliita watu mbele za Bwana, akaona vile wamebehave. Sijui umebehave aje tukiworship leo. Bwana asifiwe. Unaona umebehave aje tukiworship leo? So Musa aliita watu akawaambia, na hivi sio vile itaendelea. When we come in the presence of God, we don't do as everybody wishes. Na ndio tunaambiwa hapo katika Romans 12, we offer our bodies as a living sacrifice to God. When you offer your body as a living sacrifice to God, you don't do what you want. You do what the master says. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Hata kama wewe ni mama na umekasirishwa na mzee, tafadhali wacha kufanya vile wamama wengine wanafanya. Fanya vile Mungu anafanya. Si Biblia inasema we should not copy customs za wengine, vile wengine wanafanya. Unaenda mahali unaambiwa wangu huwa anamnyamazia 1 month, anarudi laini. Tafadhali, you should not copy what they are doing. Why? Because you have surrendered your body to God as a living sacrifice. So Musa anaambia watu, next time when you come in the presence of God, you should not do what you wish. Do what the master Wishes. Bwana asifiwe. Wacha nikuambie, one quality of a worshipper ni kusema my wish I set it aside for the glory of the master. Bwana asifiwe. If you cannot be able, weka your wish aside for the glory of the master. Wengine huwa anaambia mtu, we pastor, ni vile hujui bwanangu vizuri. Tafadhali, sihitaji kujua bwanako. Ni wewe unahitaji kujua umeolewa na huyo bwana, na Mungu ana demand you become a worshipper to him. Biblia inasema, na wale mumeolewa na watu ambao hawajaokoka, msiwaache, kwa sababu kwa kukaa maisha ya utakatifu wataona Mungu ndani yenu na mnaweza waokoa. Kuna mama mwingine tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Yeye alikuwa, ushai kusikia no nonsense lady? Alikuwa hivyo. So alipookoka akaamua sasa bwanake ataokoka kwa nguvu. So bwanake alikuwa anakuja akiwa mlevi. Anamsomea. Anamsomea. So bwanake siku moja alimwambia, wacha hii unanisomea ulevi, nitafungua baa. Akafungua baa mbili kubwa. Sasa huyo mama alikuwa akiona kila mwanaume kazini anamsomea, anaona kama ni bwanake. Tafadhali, watu hawabadilishwi namna hiyo. Bwana asifiwe. Yesu hajatupatia anointing ya kusomea watu, ametupatia anointing ya kuwa worshipper. When you become a worshipper, every knee shall bow. Every knee shall bow. So hata kama ni huyo bwanako, wacha siku moja aseme na kweli huyu aliokolewa. Lakini sasa ukiniambia pastor, mimi nakuaga na silaha za kiroho. Hasira za kiroho ni gani? Unashikwa na hasira, unaongea kama wale wa mama wengine hawajaokoka. Mpaka nakuuliza, na wewe unakuwaga umeokoka kweli? Na ukiulizwa hivyo unavunjika moyo. Hata ananiulizaga kama ameokoka, kama nimeokoka. Tafadhali decide to be a worshipper. Na useme hata kama nimepewa either a wife or a husband that stays like ni wa kuni discourage, God will give me a way to stay with them, and one day they will confess that I'm a worshipper. Bwana asifiwe. So wakati unajikuta wewe ni worshipper, mambo ya kufanya mambo yako unaacha. Bwana asifiwe. Psalms 15. Psalms 15 verse 1, from verse 1 inasema, who may worship in your sanctuary? Sasa wacha tuone nani anafaa, nani ana qualify to worship. Daudi anauliza, who may worship in your sanctuary, Lord? Who may enter your presence on your holy hill? Daudi alikaa akajaribu kudianalyze. Unajua Daudi tunajuaga is one of the worshipers. Lakini unaweza kuwa na worshipia huko nje. Sasa anauliza Mungu, nani anafaa? Nani anaweza kukuworship? Nani anaweza kuingia mahali pako patakatifu? That is the question we should be asking ourselves today. Bwana asifiwe. Who may worship you, God? Wakati tumeiba namna hivyo, tumemuinulia Bwana, tumefujika, tunashindwa, tumeingia pale. Daudi alitaka kujiuliza hivyo. Bwana asifiwe. Na akasema, those who lead a blameless life and do what is right. Bwana asifiwe. So if you don't live a blameless life, hata tukuje hapa tuinue mikono, hata tuimbe vizuri, tafadhali Daudi anasema kuna mahali huwezi ingia. Bwana asifiwe. I pray for you, my sister and my brother, because I know you love God. May you try your best to live a blameless life. Bwana asifiwe. Angalia yule mama ambaye aliolewa na Daudi. Alijua bwanake ni mjinga, lakini alikaa na yeye mpaka Daudi akapima bibi zake zote akaona hai, huyu ndiye bibi. Bwana asifiwe. So wakati huyo mama alikufa tu, Daudi alimwendea akaona huyu ndiye mtu wa kuoa. Sasa wewe umeolewa, kweli anaweza kuwa ni mjinga, lakini umeambia kila mtu. Lakini mama hata hajawahi, hakuna mahali tuliambiwa aliapproach watu kuambia bwanangu ni mjinga. Wakati alisikia Daudi anataka kumuoa, Kumuua sababu ya kujibu Daudi kiujinga, ndio alikimbia kwa Daudi akamwambia, "Please don't kill my husband." Kuna mambo huwa haelewagi na hashikagi. Lakini wewe hata si tunaenda yeye alisema, in fact aliambia Daudi sababu alikuwa na save bwanake. Wewe hao unaambiaga ni kumsave huo unamsave. Eh? Mtu anakwambia na naonaga wewe Mungu alikubariki na bwana mzuri. Nakwambia huyo mjinga haiwishi wanaweza badilishwa. Nikupee. Tafadhali be a worshipper. Bwana asifiwe. Daudi anasema those that live a blameless life. How do you speak? Mungu huwa anaangalia. Tunaweza lala hapa tukiworship, lakini kama maisha yetu yamekaa blame, we are being blamed everywhere. Watu wanalia nyumbani Gishagi sababu ya wewe umepiga simu. Wengine wanalia kazini sababu umewaharibia jina. Wengine wanalia kwa biashara. Eh? Kuna watu hata wasoko tu akilia rais mahali unanunua vitu wananyemelea tu. Nakwambia unauziaga huyo utafilisika. Watu wanasemaga ni mchawi huyo, achana na yeye. Halafu tunakuja hapa tunasema we worship you Lord. Mungu anaangalia hivi anasema no. Utaniworshipia hapo nje, but because you are being blamed, kuna mahali huwezi penya. Bwana asifiwe. Siangalie mwenzako, uangalie kama anablemiwa na mtu. Unajua watu wanablemiwa huwa wanaonekana kwa uso tu. Bwana asifiwe. Biblia inasema those who do right, speaking the truth from sincere hearts. Speaking the truth from sincere heart. So it means unaweza ongea ukweli not from a sincere heart but to harm people. Bwana asifiwe. Kuna watu huwa wanaongea ukweli, kuna ukweli unaweza pewa. Tuseme mimi ni daktari, nimekupima, nimepata uko pengine na AIDS ama nimekupata uko na ugonjwa ambao ni hatari. So badala nitafute ya way ya kukureconcile. Ukweli ni kuwa uko na huo ugonjwa, lakini nifurahie niseme wacha nikaabie, katakufa tu saa hii, wacha nikaabie. Kuja nakwambia, unajua sasa naona tu ujipange, sababu hii mwili wako vile tumepima tumeona, yani hayuko na sincere heart to heal. Ako na ukweli lakini anautumia kumaliza mtu. Eh? Na watu wanasimama na Bible wanasema me I have to speak the truth, lakini tungefunguliwa hiyo moyo vizuri, tungejua hiyo ukweli ulikuwa unaongea to harm not to cure. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakuwaga hivyo, unafikiria ati ni kutuharm. Bwana asifiwe. So si watu wote truthful men wanaongea truth ya kutusaidia, wengine ni kumess up. Bwana asifiwe. So kama wewe unakuwaga unaongea ukweli umess watu, tafadhali you can't enter mahali Mungu anaitaka wale watu Mungu anahesabu, anasema those are my worshipers. Kwa hiyo list hauko. Bwana asifiwe. Biblia inasema verse 3, those who refuse to gossip or harm their neighbors or speak evil of their friends. Eh? Bwana asifiwe. Wale tunasema aje? Watu wa siku hizi wanasema wanani? Kuna watu wanapenda kusengenya. Eh? Watu wa mehemehe. Bwana asifiwe. Watu wa mehemehe wakuagi kwa listi ya Bwana ya worshipers. Bwana asifiwe, wanakuaga outside. Eh? Watu ambao wanaongea hivyo. Mimi nilisema hata niletewe mambo negative ya mtu inafikaga mwisho kwangu. If you thought sasa nikiipatia pastor ndio itafika vizuri, tafadhali wrong number. Hiyo ndio mwisho. Bwana asifiwe. Because sitaki kuitwa pastor hapa na kwa list ya Mungu ya worshipers siko. What for? Bwana asifiwe. Tafadhali don't speak evil against people. Eh? Mimi mahali huwa nafanya kazi, huwa naambiwa fulani ni mbaya. Namwambia pengine ni nyinyi hamjamuelewa. Wacha mimi nikae na yeye ni study. Nijue kama ni mbaya. Lakini wewe ukiambiwa mtu ni mbaya, hata unaenda ukisema mimi niliambiwa ni mbaya. Na huyo mtu aliniambia na muamini kabisa. Huyo mtu hafai kuwa huyo si mzuri. Tafadhali, you speak what you want. But remember, kuna list inaitagwa ya watu worshipers.
Before God. Mungu akiangalia vile unaongea, anasema this man does not qualify to be my worshipper. Sauti yako inaweza kuwa mzuri, unaweza tuibisha hapa mpaka tulie, lakini wacha nikwambie, kama unaongea hivyo, ulimi wako ni wa kubomoa tu. Tukikuuliza ni mtu gani ushawaijenga, hakuna. Bwana asifiwe. Unasikia watu wakisema, kuna mzee mwingine rafiki yangu alikuwa ananiambia, fulani akitembea kwetu lazima familia yangu ikuwe na shida. Yaani unatembelea sister yako, mzee wako akikuona najua leo lazima atakosana na bibi yako. Sijui wewe, when you go somewhere, what trace do you leave? Alafu unasema umeoshwa na damu ya Yesu, umetakazwa. Tafadhali. Mbinguni ni mbali. Bwana asifiwe. Mbinguni ni mbali. Bwana asifiwe. Lakini hii mambo na kufundisha tunapoifanya, tukuje hapa, tukuje vile tumefundishwa kuinua mikono tu worship Bwana, Mungu anashuka. Mungu hasaidiki na chochote ati wakati amekosa kushuka. Mungu hupenda kutembelea watoto wake. Lakini hivyo our ways are not okay. Anasema kwanza tengenezeni hema zenu nikuje. Na Mungu ako even to detail. Ni kuna mahali aliambia wana wa Israeli, na imagine wako kichakani. Anaambia mkijisaidia mchibe, alafu mfunike. Sitaki nikija kuwatembelea nipate uchafu aina hiyo. That is how detailed our God is. Bwana asifiwe. So Mungu akikuja kwako unaona taga nini? Anapenda kukutembelea, lakini wengine midomo yetu. Mungu hawezi kuja. Anajua hiyo environment imejaa uchafu. I can't come there. Bwana asifiwe. Biblia inasema verse 4, those who despise fragrant sinners and honor the faithful followers of the Lord and keep the promises even if it hurts. Yaani Mungu anasema watu wengine anaitaga worshipers ni watu ambao wakipromise kitu wanafanya. Salimia mwenzako muuliza, do you keep promises? Bwana asifiwe. Kama ukipromise kitu hufanyi, kwa list ya Mungu ya worshipers you are not there. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu ambao wengine Biblia inasema wanachukia wenye dhambi, na ndio Biblia inasema wale ambao wanamtumainia Bwana hawasimami katika njia ya wenye mizaha. Wewe unakaa hapo tu unacheka, hey, watu wanakuwaka na mizaha. Ati sasa wewe ni mtakatifu sababu huja comment, but you are celebrating what they are saying. Tafadhali. Biblia inasema come out of them. Don't touch any defiled thing. Kuna mahali mpendwa, hata kama huongei, kusimama tu hapo unakuwa disqualified. You are not in my list as a worshipper. Bwana asifiwe. You should come out of them. Siku ingine nilikwambia hapa, kama mtu amekuja kwako ameanza kuongea mambo haifai, mwambie tafadhali simama, enda. Hata tengeneza madhabahu haifai. Na kama ni wewe ulikuwa unaenda kwake, mambo umeanza kuongewa ambayo unasikia haisami, enda bila kusema kwa heri. Chukua mfuko wako enda. Sometimes there are things we should guard. We imagine mtu ati umekaa hapo ufurahishe watu, utolewe kwa list ya Mungu, watu ambao wanaita worshipers. Kwa sababu likaa hapo sasa nikiondoka watasemaje? Waseme. Waseme. Bwana asifiwe. You should guard what God has given you.
No kũhoya. Nĩ wĩna mwaki?
Mimi nitakuacha ukijiongelesha mwenyewe.
Mwaki. Ĩni.
My wife ndiye anajua. Nimeacha mpaka watu wakubwa.
Ũreka atĩa?
Mtu mkubwa unaheshimu.
Hihi rĩ, nĩ nyũmba ĩyo rĩ, nĩũrarĩhire?
Nikianza kusikia kile anaongea, natafuta Mungu ananipatia tu njia. Chui. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, our brother Peter ni fundi. Anajua kujenga nyumba mahali kama hapa fresh ni rahisi kuliko kwenda kujenga mahali nyumba ilikuwa imebomolewa. Unanielewa? So wakati Mungu amekujenga, mtu mwingine anakuja na bomoa. Hiyo kujenga ni gumu sana. Mimi sitabui. Mimi nitakuacha. Wacha usemage kalima, siku hizi kanaliga. Wacha nilige. Lakini nikue kwa list ambao Mungu akisema, when nikiangalia Murera niangalie my worshipers, Stephen Mbugua ako kwa list. Bwana asifiwe. So angalia mwenzako muulize, unaona kama uko kwa hiyo list? Bwana asifiwe. Unajua siku hizi watu wana celebrate mambo.
Nĩ kwega.
Anasema provided si mimi ninasema.
How are you?
Lakini uko hapo una celebrate uovu tu.
Ingĩra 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 wabici.
Tafadhali.
Ingĩra ũkamone
Chunga sana. Tunasema siku hizi tuko .com. Mungu hajaingia .com. Mungu ni yule wa jana, leo na milele. Habadiliki milele. Na standard yake ya utakatifu haijaondoka. Bwana asifiwe. Hallelujah. So Biblia inasema if you promise something, even if it hurts, wewe fanya tu.
Ningĩ nĩwona rĩu ya maboco cia goro.
Why? You want to be in that list ya watu ambao wanaitwa worshippers before God. Verse 5 inasema those who lend money without charging interest, those who cannot be bribed to lie about the innocent, such people will stand firm forever.
Ona cuma Meta
Sijui kama hapa kuna watu wanakopeshaka pesa halafu wanachukua interest. Na unakopesha mtu mnakaga na yeye kwa church.
Atwarĩte mabuti nake rĩ
Unamwambia ile niko nayo nikikupatia 1000, ikuja 1100.
no rĩu container ya Njiani.
Unamuona karibu na wewe? Kama uko karibu na wewe mwambie hayuko kwa list.
No no ndĩigue mũciĩ. Rĩu
Biblia inasema we should not take advantage of our brother's situation.
No
Kama my brother Zachary ako na shida na ninaweza msaidia na 1000, wacha nisimcharge interest bwana.
Ũcio nĩ mũthee. Ũyũ
I'm not a bank.
No maroraga kĩrĩa.
Yeah? Hata kama hamsemi amen. Sio mimi nimeandika Bible.
Niĩ kĩndũ gĩtarangenia
Kuna watu kanisani hawezi saidia.
Mũgathiĩ ndereba nĩkuo ũtũrage harĩa.
Unamwambia my sister nikopesha 1000. Anakwambia sina. Unamwambia na ukinipatia tu nirudishe na 1200. Anakuuliza utarudisha hivyo? Tuandikanie. Na alikuwa hana. Shida zimetoka wapi? Tafadhali utakaa na hiyo 200, lakini kwa list ya worshipers you'll be absent.
Ndũĩ no Rĩu ngũragia ndagũra atĩa?
Bwana asifiwe. Si afadhali niwaambie ukweli? Eh? Do you know kwa setup ya Israelites hakuna mtu alikuwa anahitajika atekia advantage the brother or the sister.
Ingĩona ndĩna indo ciothe, niĩ ngũmũthambia biũ, niĩ ndigũkwenderia nginya Gũra ũthiĩ ũkenderie kũrĩa
No, wale ni wajanja wakipewa hawarudishagi tafadhali. Hata wewe kwa list hauko. Kuna my brother alikuwa anauza vitu za stima, nilikuwa namhurumia.
Ona ingĩtuĩka ndĩikara haha nĩ ngũkwenderia kĩrĩa ũkwenderia.
Ananionyesha list, ananiambia pastor, angalia watu wote wameokoka, nimekopesha, walikataa kulipa.
Reke nyingĩ handũ
Hebu angalia mwenzako muulize, kuna kitu ya wenyewe hujalipa? Mwambie kwa hiyo list ya worshipers hauko.
Reke ndĩkũhe kĩrĩkanĩro.
Hauko. Biblia inasema deni yote ilipwe, ila tu deni moja, na ni sababu hailipagi, hailipikagi ya upendo. Eh? Kuna my brother atakuja kutuhubiria hapa tarehe 1. Anatoka Mombasa. Kopesha mtu mwingine vitu zingine anauzaga, kamkopesha na alikuwa ameokoka.
Ĩ Charity. Ĩ
Sasa akimpigia simu anamwambia, ndugu, tuombe sana kazi kuwe mzuri tulipe.
Mũhĩndĩ ndũmwĩre akũrĩhe tene. No akwĩra ndũthiĩte kwĩna ũthira na professional.
Sasa aliniambia mimi pastor, niliona afadhali nisaidie watu wameokoka kuliko kuwakopesha.
Amba ũndĩhe mĩcara ya ira.
Bwana asifiwe. Tafadhali salimia mwenzako, mwambie kama kuna kitu ya mtu hujalipa uende ukalipe. Sisi tunataka tukiworship hapa Mungu ashuke tafadhali. Si Mungu anaangalia anasema angalia ka den of robbers. Though hukushika bunduki hukupiga mtu ngeta, lakini unajua tu kutumia maandiko usaidiwe. Mtu anakuuliza una hakika utanirudishia? Sema mimi nimeokoka. I keep my word, nimeokoka. Tafadhali. Lakini ukimpatia huyo ndio huyo amepiga kona, hutampata tena. Tafadhali. Kama we hulipagi madeni ya watu na umejificha hapa, tafadhali. Mungu anasema ulipe madeni ya watu. Wacha kunyang'anya watu wa Mungu. Si walikusaidia tu kwa roho safi.
Ngwĩciria aratwĩkire advantage rĩ,
Bwana asifiwe. Kuna siku ingine tukua Githurai, tulikuwa na mashida.
niĩ nderĩgĩrĩire.
Nikaenda nikakopa, mzee mwingine alikuwa na serious, nikakopa serious ya 500 shillings.
Nĩwona ndatũmĩra
Wacha nikwambie, ushaikosa pesa miezi karibu 6, unashindwa kupata 500 ya kulipa.
Rĩu mũno nĩ kĩndũ ndamwĩra nĩ goro. Ũguo na
Lakini nilikuwa najipeleka hapo, ananiambia my brother, umekuja?
nĩ ciringi 30.
Namwambia nimekuja tu kukuambia tu sijapata pesa, univumilie.
Icio ciringi
Sababu nilikuwa najua nitamuona saa day, hata nikihepa hizi siku zote, na alikuwa karibu sana sana, nakaa karibu na mimi.
ĩkekĩra
Sasa baadaye hiyo judgment, si afadhali nijipeleke tu. Lakini kuna watu wanajua kuhepa hapa. Kuna mtu hata unaweza kosa, amekosa kuja kwa kanisa. Mimi nasikilia ni pastor amemkosea, kumbe kuna mtu anadai hapa kanisani.
No ndĩriganĩrwo ngĩririkana ici
So anaona afadhali niende kanisa ingine ambayo si. Na akikaa kaa huko atakopa tu. Atakopa tu. Halafu endelee anze kusema kanisa za Murera. Kanisa za Murera mimi sisikiage zikinibariki. Kumbe umezunguka zote ukikopa na ulipi. Tafadhali huwezi kuwa kwa nini kwa list ya worshipers. Watu kama hao Mungu hafunguliagi mlango ati aseme they are worshiping me.
Ndakũrĩa ndaĩ gũtũmĩra
You cannot enter the high hill of the secret of the Most High.
ũmwĩre ya mbeca icio cia
Bwana asifiwe.
nĩ
Amen. Tusome Exodus 10. Exodus chapter 10.
icio ndĩrauga ici ndĩrauga ici igĩrĩ cia haha.
Ni kumalizia, tunamalizia 26.
Ici kĩrĩa
Lakini si mmesikia wale watu wote hawezi kwa hiyo tafadhali.
ũngĩgũra
If you are among them, work on your life.
nĩkĩo ndĩrakwĩra ya ĩno ya mbere
Eh? Otherwise utakuwa unatujaza tu hapa kanisani, tukihesabiwa tunaambiwa na hiyo church inakuwa, lakini Mungu akiangalia kwa listi yake anasema kuna watu wako kwa hiyo church, mlango ya mahali watakatifu wanaingia, siwezi wafungulia.
yuma na ngiri
Bwana asifiwe. Exodus 10:24 and 26 inasema, Then Pharaoh summoned Moses and said, Go worship the Lord, even your women and your children may go with you. Only leave your flocks and hands behind. 25 inasema, but Moses said, you must allow us to have sacrifices and burnt offerings to present to our God. Eh? Our livestock must also go with us. Not a hoof will be left behind. We have to use some of them in worshiping God.
200. Nĩ wendagia ngari
Eh. And until we get there, we don't know what we are to use to worship the Lord.
ndwendete Rĩu tiga ũguo stress yoka rĩrĩ gũkinyia mũtwe
Sasa hii ndio injili watu wapendi. Angalia mwenzako mwambie, baada ya kuinulia Mungu mikono, lazima utoe mpaka vitu zako.
ũrauga ũkuaga
Kuna wanasema, Pastor, tumekuona mahali umepita. We are seeing you from far. But we said we have to tell people the truth.
Abraham
Musa anaambiwa, beba watoto wako wote, beba bibi zako, beba nguo, kila kitu ameambiwa enda nayo.
cia mbere kĩrĩa Abraham
Lakini wache nini? Mifugo. By that time, mifugo ndio ilikuwa utajiri wa kuhesabiwa.
ona watũma cigana
So Farao anawaambia, endeni mka worship. Wewe ukiachiliwa wewe na bibi yako na watoto, si uko sawa? Lakini Musa anajua, anasema hatujui Mungu wetu ataitisha nini.
Ici ingĩ nĩ thome nĩthome kĩndũ na ũtũmĩre rĩu
Wacha nikwambie, unaona hivyo Sister Helen alikuwa anatuongoza tuna worship.
icio ingĩ no
When you go in the presence of God, kuna vitu Mungu anakuambia enda ufanye. Kwani hapo hamtaki? So Musa anasema, anaambia Farao, huyu Mungu wetu tunajua. Wakati tunaenda worship, yeye ndiye huitisha kile anataka. So we can't leave anything because we don't know. Hatujui kama ataitisha ng'ombe, ama tukienda ataitisha buzi, ama ataitisha nini? Pigeon. Hatujui ataitisha nini. So chochote kinaitwa mfugo, iwe ni buzi, iwe ni pigeon, iwe ni nini, iwe ni kuku, tutabeba. Sababu tukienda huko, yeye mwenyewe ndiye huwa anasema kile kitatolewa. Angalia mwenzako muulize, do you want to be a worshipper? Basi Mungu anaweza kukuitisha chochote.
Njĩra ĩyo
Because for God to prove you are a worshipper, lazima aguze mahali hakuguzwi. Jamaa mwingine alifuata Yesu akamuuliza, what can I do so that I can inherit the kingdom of God? In other words, alikuwa anauliza, what can I do so that I can be counted a worshipper of the Most High God? Eh? Akaulizwa, unajua sheria 10? Akasema hizo nimezijua kutoka nikiwa mtoto, ninajua zote. Yesu akajua huyu mtu kweli anataka kuwa worshiper, lakini shida yake kutoa hapana.
Ĩĩ, ngwĩka mathabu niĩ ona nyendagia rĩrĩ nyendagĩria biacara mbeca njega nĩ kwendia
Kuna watu hapa hata tuwaambie hapa tukuje tukeshe wiki mzima watakuja, lakini tukiwaambia kutoa wanahama kanisa. Bwana asifiwe. So Yesu akamwambia basi enda uuze vitu zako zote. Hata si Yesu alikuwa analetea, akaambiwa enda upatie maskini.
Thĩna wake nĩ kũrĩa magũraga
Tafadhali. Tunaweza kuja hapa kuinua mikono to worship.
So ta ici ngwĩka ngiri
Usikie Roho Mtakatifu amekwambia, unaona ile kashamba iko mahali fulani, badilishia brother yako.
ĩyo nĩyo minimum.
Unafungua macho unasema hii kanisa ni kama iko na huyo, lazima akuwe shetani. Huyo brother na vile amenitesa.
Rĩu ndaroraga nona nĩ tondũ nĩgũthiaga.
Tafadhali, when we say we are coming for worship experience, anything can happen.
Warora
Anything can happen. Unaweza kuwa unainua mikono hapo ukikumbuka vile stepmother alikutesa. Umeinua mikono ni kuworship, Mungu anakuambia mfanyie shopping. Mfanyie shopping. Na kama uko na tumali umeinua mikono tu umepenya, unasikia Mungu anakuambia unaona yule stepmother, enda mjengee nyumba ya mawe. Nasema hapana. Hey, nani ameniongelesha? Huyo hafai kuwa Mungu. Hey, nimeteseka. Tafadhali, every time you go before God, he tells you what to do. So wakati ninasema lazima utoe matoleo, si yote utaambiwa utoe hapa. Ingine utaambiwa upelekee watu.
Angĩ marekire atĩa?
Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kuwa worshiper hapa? Kwani wamepungua? Ukiwa worshiper Mungu huwa anasema ni nini itatolewa. Every time you enter before God in worship, upenye kabisa, lazima Mungu atakwambia.
Ũtheri-inĩ.
Lazima. Mimi nilienda maombi, nimeenda kuombea vitu zingine kadhaa hapo.
Ona ici akĩrĩ mũndũ ũcio agĩũka
Nasikia kitu inaniambia rudi kwa basi ukahubiri. Na sipendi sana kuhubiri kwa basi, wacha niwaambie.
aregire
Lakini hapa si kufanya kile unataka, ni kile master anataka.
rĩu nĩwona agĩrĩirwo kũnjĩra atĩ niĩ njetereire master ndakĩrĩ
Bwana asifiwe. So when you go before God, in that presence of God, you will come with a voice of what to do.
already
It might be in the house of God, it might be in your family. Mungu atakwambia kitu fulani umeshikilia sana, peana mahali fulani. Na watu siku hizi hawataki kupeana sana. Bwana asifiwe. Lakini wacha nikwambie, there is no complete worship without offering what belongs to you. If you can't give God the physical offering, even the spiritual offering itakuwa gumu. Hunisikii? Bwana asifiwe. Musa anasema Mungu wetu anaweza hata amua safari hii anaitisha ukwato. He can ask for hoofs. What if tuliziacha Misri? I pray in the name of Jesus that the church of today can be able to understand that every time men approach God, God will request for something, and that something is a sacrifice. Na wacha nikwambie, sacrifice haikuwagi rahisi kutoa. Yeah? Siku ingine nienda kuhubiri kwa basi pale, nikaambia dereva mwingine, naomba tukienda kazini uniruhusu nihubiri.
Rĩu itindaga gũkũ macio
Alikuwa mzee hivi, akaniambia lakini watu wapendagi kupigiwa kelele asubuhi. Kitu kingine kaniambia siuingie kwa basi sasa, si hata Mungu ameona ulikuwa unauliza.
Ndĩna gĩtũmi kĩa mathaa nginya
Bwana asifiwe. Sacrifices are costly, but worshipers can give anything. Bwana asifiwe. Angalia akina Paul na Silas wanapigwa, wanatoka damu, wakiwekwa kwa jela, wanajua though we are wounded but we are still worshipers.
Ũguo. Nyendagia 3,000.
Yeah? Bwana asifiwe. So worship to be a lifestyle of worship. Wacha nikwambie, kuongeleshwa na Bwana wako vibaya na kukosa kukutabua na uweze kunyamaza na utulie si rahisi.
Ona ndĩ thoko
But hiyo ndio sacrifice Mungu ana demand. Si you say you are a worshipper. Unanyamaza tu na unampenda.
Niĩ
Unamuongelesha ni kama mambo mazuri ameongea mpaka hata yeye anachanganyikiwa.
Ona ndaga kwĩyandĩkithia handũ
Lakini kuna mwingine anasemaga, unafikiriaga kuokoka ni ujinga? Tafadhali, kuokoka ni ujinga, jua kutoka leo. Ni Bible imesema. Biblia inasema this way is foolishness to those who are being lost.
Gweterera mbia ciĩ Nĩgũkoragwo na maũndũ. Gũtirĩ ũndũ ũrarũgama.
So kuokoka ni ujinga.
Gũtirĩ. Ndĩkĩmũhete
Afadhali tuhesabiwe wajinga, lakini kwa list ya worshipers wa Mungu wako hapo.
Kwanja ndarĩ na rũni
Unafikiria ni kawaida mtu atandikwe mpaka atoke damu, awekwe chupa cha ndani, afungwe miguu, alafu anze kuambia Mungu you are holy, you are worthy?
Nginya ndambindirwo ndĩrute ndĩrutĩra
Unashindwa huyo Mungu holy na ako uwezo. Kwa nini aliruhusu tuchapwe?
okorwo nĩ mandũmĩte.
Kwa nini aliruhusu tuwekwe chupa cha ndani? But there are people that know kile kinaitwa foolishness, it is the power of God. Tafadhali jichunge usitoke kwa list ya Bwana ya wale watu wanaitwa worshipers.
Ĩni.
Bwana asifiwe. Wacha kujilipishia, wacha kung'ang'ana, eh?
Rĩu akĩna thigino.
Wacha kung'ang'ana na watu tafadhali.
Rĩu ingĩra gĩa kũmũigĩra
Set yourself apart for God. The Bible says we come out of them, we set ourselves apart.
Rĩmwe mũndũ onaga atĩrĩrĩ, rĩmwe ona ti kwenda, no mĩonere yake nĩ ĩna ona mbia ciĩ hamwe.
Useme mimi, wacha watu waonage kama sishikii hapa, lakini mimi ni Mungu ninataka. Eh?
Rĩngĩ ona
Hata watu wacheke, ukiona ni wao wanachekelea. Kuna wengine wanaulizaga mtu, mnachekeshwa na nini?
kana hũthĩre ici iria
Sasa hata wakikwambia utafanya nini? So you ignore them and continue.
ndamũrĩha.
Bwana asifiwe. So that you can qualify to be a worshipper before God.
Ndũgagũ consider.
Bwana asifiwe. Sasa tukishafanya hiyo yote, Psalms 95 verse 6 inasema come.
Ndũbana
So come, ukisikia mtu akikwambia kuja ni kumaanisha ulikuwa mbali.
No wĩta mũndũ.
Eh? Bwana asifiwe.
No wĩigĩte mũndũ hau niĩ ona njugaga atĩrĩrĩ, ona ũikarie biacara nĩ nĩkĩ ta rĩu ngorage na mũndũ ũngĩ ndanjĩraga
Huwezi ambia mtu wako hapa ati mwambie come, hapana. Eh? Na pia huwezi ambia mtu come alafu uende mahali yuko.
no mũcara na nginya hwaĩ-inĩ nginya andũ a ngiri eh supplier ti we ũgĩikaragia mũndũ no woete ngasi ĩno rĩ, nĩwandigĩra ĩno, no nyendagia mbia ĩno, no mũruti wa wĩra ndarĩ handũ angĩona.
Sasa ni Mungu anatuambia come. Yaani kuna mahali Mungu huwa yuko, yeye hawezi kuja mahali tuko, ni sisi twende mahali yuko. Bwana asifiwe. So tunaambiwa come, let us bow down in worship. Bwana asifiwe. So kwa huko bali tuko, Mungu anatuita tukuje karibu.
Nĩ ũtuaga
Bwana asifiwe. Na to bow down in worshiping God katika jina la Yesu.
mũndũ ũnjokagia kũrĩ we
The Bible inasema let us kneel before our God, our Maker.
tondũ rĩu haha hena email, email ciake ndoĩ pin ciake iria ciake ndoĩ password, arerwo
Now this is the true worship. When you have left all the things I'm telling you, you come to God, you bow down, you kneel God, sababu umejiseparate na mambo mengine. Then when we lift our hands, Mungu anakubali hiyo mikono, Mungu anakubali hiyo sadaka, Mungu anashuka. Wacha nikwambie, it is the will of God and the desire of the Most High God that when men lift up their hands and they call him, he comes down. Bwana asifiwe. So wakati tumeinua mikono tunamuita hakuji, tunafaa tujiulize what is wrong here.
Thank you.
Bwana asifiwe. So nataka tusimame mbele za Bwana, nataka uende mbele za Bwana umwambie, my Father, hapa nimeona ndio ina disqualify to be your worshipper. Nimejipata kwa gossip kwa muda mrefu. Father, today I relinquish that in the name of Jesus. Nimejipata nikifurahia ifo na misaha. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu. And now I am coming to you. I am coming to you. I leave everything else aside in the mighty name of Jesus. Wengine Mungu amekuwa akiwanenea kitu mnafaa kutoa either kwa watu, either kwa kanisa, lakini bado ume withheld. True worship demands sacrifice, demands giving in the name of Jesus. Wewe umenenewa na Bwana, najua unajua hali yako katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, this is the place that I have been missing it. This is the place I have been walking, have been talking about people, have been destroying people with my mouth. Nimekuwa nikiongea misaha, nimekuwa nikifurahia ifo, nimekuwa nikiongea ukweli, sio ndio uponye, ndio uhamu watu. Oh my Father, in the name of Jesus, have mercy upon me, Lord. Don't remove me from the list of those that worship you. Let me qualify to be called an worshiper before thee. Let me qualify to be on the hill, you are holy hill, in the mighty name of Jesus. Rima shaka baganda, reka bashanda baganda, rika bashanda baganda. Baba nisamehe. Neno lako linasema unatafuta wanaokuabudu kwa roho na kwa Kweli. Oh my Father, nimejihusisha na mambo ambayo yananifanya not to be a true worshipper. Oh my Father, hey my God, help me, Lord, that my whole life shall be worship unto you. As I work in my hand with my hands, it shall be worship unto you. As I speak, it will be worship unto you. As I offer my sacrifices, they shall be worship unto you. As I lift my hands, oh Lord, they shall not be full of blood, but they shall be holy hands. Shakabaganda, shakabaganda, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Sharabaganda lima, have mercy, Lord. Sharabagenta lima, sharibaganda lima, have not be complete before the Lord. Shakabaganda lima, shakabaganda, nimejipata katika vikao za wenye mizaha. Shakabaganda, nimecelebrate wale wanafanya uovu. Shakabaganda, nimeentertain wanaofanya dhambi kwa maisha yangu, my Father. Oh my God, anything that you have listed in thy word that disqualifies a man from becoming a true worshipper, my God, oh my God, deliver me. Have mercy, Lord. Deliver me, my Father, in the mighty name of Jesus. Shakabaganda, oh my God, the remaining part of my life, I want to be a true worshipper all the days of my life. As I speak to my spouse, as I live with people, Shakabaganda, hata mahali ninafanya kazi, oh my God, wacha ijulikane mimi ni mcha Bwana kwa kile kitu chochote ninafanya, wacha ijulikane ya kuwa mimi ni mcha Bwana. Sharabaganda bazuria makarabasoko baganda rekabashanda baganda rekabashanda baganda. Oh my God, wengine tumenyang'anya watu mali zao, wengine tumekopeshwa tukakataa kulipa, wengine tunachaja wa brothers interest, my Father. Oh Lord, we seek for your mercy. We seek for your mercy, Lord. Shakabaganda. We seek for your mercy. We seek for your mercy, oh Lord. In the mighty name of Jesus. Everything that can disqualify us from being part of your worshippers, Lord. Have mercy, my Father. Have mercy, my God. In the mighty name of Jesus. Ningeulizwa pengine uko hapa na hujapeana maisha yako kwa Yesu, vile tumesikia neno la Bwana, you know for sure you cannot approach God in worship. Na pengine uko hapa, you can make up your way today in the name of Jesus. If you are here, lift up your hand. We pray together with you in the name of Jesus so that God can put you in that list of those that worship him in the name of Jesus. Tuko na mtu kama huyo? Amen. Kama hakuna, nataka zote tuinue mikono mbele za Bwana. Tusimame. We want to make a covenant before God and tell God, list us in that list of true worshipers before you in the name of Jesus. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako na kwa hakika Bwana, yale mambo yametajwa, mengine nimepungua, na inawezekana Bwana nimekuwa disqualified from worshiping you. I pray today, nisamehe, nitakaze, na kutoka siku ya leo Bwana, na kuahidi mbele ya nyumba ya madhabahu yako ya kuwa Bwana, I'll be careful with my life. Sita celebrate evil, sitanyang'anya watu, sita wacharge interest. Naomba Bwana unisaidie ya kuwa nitakuwa Bwana mkamilifu mbele zako na niweze kukwea mlima wako na kukaa mahali patakatifu na kuhesabiwa kama muabudu mbele zako kwa jina la Yesu. Oh my God, I make a covenant with you that my life will glorify you. Whatever I do shall give you glory all the days of my life and everything that I do, my Father, help me to glorify you. In Jesus' name we pray. Amen. Baba, kwa jina la Yesu.
Kama vile ulitupatia ujumbe huu Baba, nimeleta kwa watu wako, naomba uwasaidie katika jina la Yesu, na mimi pia usiniache, nisaidie Bwana, kila kitu ninachofanya kikuletea utukufu, na ndiposa hata wakati ninakuinulia mikono ikubalike mbele zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen, amen.
Hapo nyumbani ni sawa, kwa sababu hapo ameniambia ile tulikuwa tumepiga ya Jumapili niliombea Pst Stephen Mbugua, Lakini si hata wewe ni pastor, Pastor Mike.
Kabla hujaketi, maybe you had any other need before God, raise up your hand as we pray together in the mighty name of Jesus.
Si niliwaombea ndio mnisaidie wale. Sikuwazoesha wewe anaweza tokea saa niombee, itakuwa ile niliwaombea ni kazi ya bure.
Si kawaida tutoke kwa nyumba ya Bwana mahali
Hata saa hii nataka wakati watu wanatokea utakoro, mnatokea na pita tunawaombea. Ndio siku ile siku wakuwe wanaona hata nyinyi na mnasaidia.
zingine zimeandikwa hapo, hakuna kuhubiri kwa basi, lakini mimi nabia hubiri.